Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania katika uwanja wa CCM Kirumba majira ya saa 10 jioni siku ya Jumapili. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Kagera Sugar wakiwaalika machampions ama timu ambayo inakwenda kushiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho kutokea nchini Tanzania, yani Yanga Sports Club. Kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka ya Kagera Sugar wameweza kukamia kweli kweli na kula kiapo na kusema kwamba katika mchezo huu watakwenda kuchukua alama tatu mbele ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini kumbukwe mpaka sasa kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, Yanga wakiwa wamecheza michezo 8, na katika michezo hiyo 8 ambayo Yanga Sports Club wamefanikiwa kucheza, basi wameshinda michezo 6 na kutoa sare michezo miwili. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga Sports Club mpaka sasa ndio timu pekee ambayo haijapoteza mchezo wowote kunako ligi kuu ya NBC na wapo kileleni wakiwa na alama 20. Lakini kwa upande wa Kagera Sugar wao wako nafasi ya 12 wakiwa na alama 11 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu head to head, yani Kagera Sugar pamoja na Young Africa wamekutana mara 14, na katika mara 14 hizo Yanga ameshinda mara 12 huku sare ikiwa ni mchezo mmoja na Kagera kushinda mchezo mmoja. Na msimu uliomalizika walikutana mara mbili, yani msimu wa mwaka 2021-22, na Yanga alifanikiwa kuibuka na ushindi mechi zote. Katika mechi ya ufunguzi kabisa mwa ligi hiyo Yanga alifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, huku mechi ya marejeano katika jiji la Dar es Salaam Yanga akafanikiwa kuifunga Kagera Sugar bao 3. Yes bwana, kuelekea katika mchezo huu adhimu wa ligi kuu ya NBC kwa mwaka 2022 2023, klabu ya soka ya Yanga Sports Club tunaweza kusema kimeumana huko mkoani Mwanza kwa sababu tayari kikosi hiko kiliweza kuwasili. Taarifa zikufikie ni kwamba kuna orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga ambao ni tegemeo, na orodha hii ya wachezaji basi watakwenda kuukosa mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya Kagera Sugar. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambaye atakwenda kukosekana ni Jumaa Shabani Soda ya Bemba. Jumaa Shabani ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa. Tumeweza kumshuhudia mchezaji huyu aliweza kukosekana katika mchezo wa marejeano wa Yanga dhidi ya Club Africans kutokana na swala la kupata majeraha goti. Kwa hiyo mchezaji huyu bado ataendelea kukosekana kunako kikosi cha Yanga Sports Club. Na mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana ni Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki anaitumikia adhabu ya kuto kucheza mechi tatu mara baada ya kufungiwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kwa kosa la kuto kuingia uwanjani katika mchezo wa Kariakoo Derby uliochezwa tarehe 23. Kwa hiyo huu ni mchezo wake wa kwanza ambao anakwenda kuukosa. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki hataonekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Kagera Sugar licha ya kuibuka shujaa kule katika nchi ya Tunisia ambapo ndiye aliyeipa Yanga Sports Club bao la ushindi na kuifanya Yanga kutinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini orodha ya mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni Yusuf Asmani. Yusuf Asmani za ndani kabisa ni mchezaji huyo bado hajawa fiti kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Yakuba Sonye naye pia atakwenda kukosekana kwa sababu bado ni majeruhi. Kwa hiyo mchezaji huyu atakwenda kukosekana katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya Kagera Sugar. Bwana, nenda eneo la comment kuhusiana na orodha hii wa Yanga ambao anaenda kukosekana. Nini maoni yako? Nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi. Kama bado hujasubscribe, hebu subscribe na kushare video hii, na kama bado hujalike video hii, like. Asante, bye bye.